As-salatu bin najasati nasiyan au jahila, swala ya mtu mwenye najisi akiwa amesahau au kwa kutokujua. Man salla wa alayhi najasatun nasiyan au jahilan, yoyote ambaye ataswali hali ya kuwa yupo na najisi, hali ya kuwa amesahau au hakufahamu ya kwamba yupo na najisi, fasalatuhu sahihatun, swala yake ipo sawa, wala i'adata alaihi, wala hafai kuirudia hiyo swala. Twafahamiana ikhwata al-iman. Mathalan, umekuja hapa msikitini, sawa Sheikh, kuja kwako msikitini hapa, nguo yako au mwili wako ulikuwa na najisi. Nafikiri kila mmoja anafahamu najisi, si ndio? Najisi ni ile ambayo inahitaji kusafishwa katika nguo au katika mwili ili mtu awe safi, sio hadath. Tuelewane Kiswahili, kuna hadath. Hadathi hii kuna hadathi ndogo na hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni ile ambayo Muislamu inamlazimu yeye kufanya nini? Kuoga, kaljanabati walhaidh wan nifas, kama mfano wa janaba, hedhi na nifas, damu ya uzazi. Hadathi ndogo ni ile ambayo Muislamu inamlazimu yeye atawadhe, maana yake hana udhu. Alo, tuelewana vizuri? Muislamu ikiwa hana udhu na akaswali, kisha baada ya swala akagundua nimeswali sikuwa na udhu, swala yake ni batil, haifai, anatakiwa airudie ile swala. Lakini hapa twamzungumzia mtu ambaye vazi lake limeingiwa na najisi au mwili wake una nini? Una najisi, hali ya kuwa hakufahamu chochote mpaka amekuja toa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Akiangalia kwenye nguo au katika mwili wake yupo na nini? Na najisi. Swala yake iko sahihi, hafai kurudia hiyo swala. Tumeelewana vizuri ya jamaa? Ndio hapa anasema man salla wa alayhi najasatun nasiyan au jahilan, yoyote ambaye ataswali hali ya kuwa yupo na najisi au, tuelewana vizuri eh? Amesahau au kutokuelewa kwamba mimi nilikuwa na najisi, fasalatuhu sahiha, swala yake ni nini? Ni sahihi, wala i'adata alayhi, wala hafai kuirudia hiyo swala. Si maneno yangu mimi ya jamaa. Wa huwa riwayatun anil imami Ahmada, hiyo ni riwaya ya upande wa Imam Ahmad. Wa qawlu Shafi'i fil qadimi, na kauli ya Imami Shafi'i ya kitambo. Maulama wanakuambia ukisikia kaulu Imami Shafi'i lilqadimi ni kauli ambayo aliweza kuitoa kabla hajafika Misri au aliweza kuitoa akiwa Baghdad, Iraq. Ndiyo kaulu alqadimi, kauli ya kitambo. Tumeelewana vyema hapo lakini eh? Kwa hiyo pia ni kauli ya Imami Shafi'i fil qadimi. Wa huwa ikhtiyaru Ibn al-Mundhir, pia ndiyo kauli ambayo ameichagua Ibn al-Mundhir wa Nawawi na Imami Nawawi wa Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim wa Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen. Hao wote wamekubaliana juu ya kauli hiyo. Ukiswali kwenye vazi lako ikawa kuna najisi, hali ya kuwa umesahau kama kuna najisi au alikuwa haufahamu kama nguo yako au mwili wako una najisi, ukamaliza ibada yako ya swala, swala yako ni sahihi, wala hufai kuirudia hiyo swala. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu Lilmardawi, kitabu nambari 1, ukurasa 341. Nenda kwenye Al-Majmuu Linnawawi, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 132. Nenda kwenye kitabu Al-Awsatu Libni Al-Mundhir, kitabu nambari 2, ukurasa 289. Na wapeni majina ya vitabu. Ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa dalili. Unaweza kuulizwa, shekhe, watoa kauli yako umeitoa wapi?
Usituletee mambo ya ajabu ajabu. Ndio maana najaribu kutoa majina ya vitabu na ni kitabu nambari ngapi, ukurasa wa kitabu. Lengo ni kurahisishie wewe kama ni mwanafunzi, kama ni msomi, urudi katika hivyo vitabu ukahakikishe haya ninayoyazungumza ni kweli. Pia nenda kwenye kitabu Badai'u Alfawaid libni al-Qayyim, kitabu nambari 3 kurasa ni wa 258. Nenda kwenye kitabu Fatawa bin Baz, kitabu nambari 6 ukurasa 396. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti' libn Uthaymin, kitabu nambari 2 ukurasa 179. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min alkitab, dalili ya kwanza ni katika Qur'an. Qauluhu jalla wa ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka. Allah anasema nini? Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, la tuakhidhna, usituhukumu sisi viumbe vyako, inna sina, katika yale tuliyoyasahau, au akhtana, au tumeyakosea kwa kutokujua. Tumeelewana vizuri ya jamaa? Hii ni Suratul Baqara aya ya 286. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna almuakhadhata, hakika lile jambo ambalo mtu anahukumiwa nalo, innama takunu, hakika si vinginevyo, jambo hilo atahukumiwa nalo, ala ma taamadahu linsanu, kwa lile ambalo alilokusudia mwanadamu kulifanya. Kama wewe uliingia na ile nguo ina najisi, hali ya kuwa wajua kabisa ina najisi na ukaswali, utahukumiwa kulingana na kwamba umekusudia wewe. Wajua wazi mimi nimeingia na hii nguo ina najisi, mwili wangu una najisi, na ukaamua kuswali katika hali hiyo, hukumu itasimama juu yako. Tumeelewana vizuri? Bikhilafi ma wakaa fihi khata'an au nisyana, hii ni kinyume na yule mtu ambaye aliyelifanya hilo jambo hajakusudia, alikosea, alikuwa hajui au alisahau. Kama mtu alikosea, kama mtu alisahau, basi moja kwa moja hachukuliwi juu ya jambo hilo. Thaniyan minas sunnati, tuangalie dalili ya pili katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli bi ashabihi. Hii tuliizungumzia jana, lakini kuna kitu kwa kitafuta hapa. Pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anawasalisha masahaba zake, idh khala'ana alayhi, aliamua kuvivua viatu vyake, fawada'aha, akaviweka viatu hivyo ayasarihi, upande wake wa kushoto. Mbona vile viatu Mtume hakuviweka upande wa kulia? Aliviweka upande wa kushoto. Kama lao mtachunguza, kitu chochote kibaya huwa kinatumika na mkono wa nini? Wa kushoto. Ni kweli si kweli? Watu wa motoni ni watu wa mkono wa kushoto. Tuelewana vizuri? Ukiingia msikitini waingia na mguu wa, ukitoka, je, ukiingia chooni waingia na kushoto. Ni kuzuri kule chooni kule. Ndio maana kabla hujaingia wasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi, ewe Mwenyezi Mungu najilinda kwako hapa chooni hapa kutokamana na majini wabaya wa kiume na majini wa kike. Ndio maana Mtume kile kiatu kilipokuwa ni kichafu au viatu vilipokuwa ni vichafu, akaamua kuviweka mkono wa kushoto. Fawadaaha an yasarihi, akaviweka upande wa kushoto. Falamma raa alqaumu dhalika, pindi walipoona wale masahaba jambo hilo la Mtume kuvua viatu akaviweka upande wa kushoto, alqau ni'alahum, na wao waliamua kuvivua viatu vyao wakaviweka upande wa nini? Wa kushoto.
Falamma qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatahu, pindi Mtume alipomaliza swala yake, qala, alisema kuambia masahaba zake, ma hamalakum ala ilqaikum ni'alikum, kitu gani kimewapelekea mpaka mukaamua na nyinyi kuvua viatu vyenu? Qalu, wakasema masahaba, raainaka, tumekuona wewe Mtume, alqaitana alaika, umevivua viatu vyako, fa alqaina ni'alana, na sisi tukaamua kuvivua viatu vyetu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, inna Jibrila, anawapa habari masahaba, kwa nini nimevivua viatu vyangu. Inna Jibrila, hakika ya Jibril, atani, alinijia mimi mtume wenu, fa akhbarani, akanipa habari, anna fihima qadhara, hakika hivyo viatu vyako ulivyovivaa vina uchafu, vina najisi. Ndio maana mtume akaamua kufanya nini? Kuvivua. Hapa inamaanisha ya kwamba wale masahaba ridwanullahi alaihim hawakumuona Jibril wakati anamueleza mtume viatu vyako vivue vina nini? Vina najisi. Jibrilu alayhi salam alikuwa akimjia mtume kwa njia tofauti tofauti, kwa njia tofauti tofauti. Lakini mara ya kwanza mtume anajiliwa na Jibrilu alayhi salam. Jibrili alikuja kwenye umbile lake akiwa na mbawa 600 wakati yuko kwenye lile pango kule. Tumeelewana vizuri? Mtume alipoona da, hiki kiumbe ni cha ajabu, safari hata wewe utasimama mpaka kwa Khadija. Akifika kwa Khadija amwambia nifunike, nifunike. Umeona nini huko? Nifunike, nifunike, nimeona kiumbe cha ajabu. Kumbe ni Jibrilu alayhi assalam. Lakini wakati mwingine pia Jibril anajifananisha na shabun, kijana. Hadithi ambayo ilipokewa na Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, Jibrili alikuja kwa lengo la kuwafundisha masahaba dini yao. Kipindi hicho alikuja na vazi jeupe, nywele nyeusi, akaja mpaka kwa Mtume akategemeza magoti yake na magoti ya Mtume. Kisha ikawa Jibrili anamuuliza Mtume baadhi ya masuala, sio kwamba hajui, hapana, anahitaji awafundishe wale masahaba. Ikawa Jibrili anamuuliza Mtume swali, kisha Mtume anajibu, alafu huyo anayeuliza anamwambia Mtume, swadakta, umesema kweli. Na siku zote tunajua anayeuliza ni yule ambaye hajui, lakini huyo anauliza baada ya Mtume kutoa jawabu, kisha anamwambia umesema kweli. Baada ya kuuliza maswali yake yote, alafu akaondoka, Mtume ndo akawafahamisha, je, mnamjua yule bwana alikuwa akiuliza ni nani? Wakasema sisi hatujui, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo wanafanya nini? Wanajua. Kisha Mtume akawaambia, dhaka Jibrilu, yule alikuwa ni Jibril, atakum liyuallima dinakum au liyuallimakum dinakum, amewajieni ili awafundishe dini yenu. Sasa hapa ina maana Jibrili amekuja, hakuja kwenye kiumbe cha shabu, hakuja kwenye sura ya kimalaika. Ina maana wale hawakumuona kabisa. Ndio maana Mtume anawapa habari, kuvua kwangu viatu ni Jibrili, mimi alinijia akaniambia viatu vyako vina uchafu, ndio maana mimi nikavua nini viatu. Rawahu Darimiyu, hadithi imepokewa na Ad-Darimiyu, ni hadithi kwa nambari 1378. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Sunani Abi Daud kwa nambari 65. Wajhu dalala, muongozo wa dalili. Kuna kitu alikuwa tukitafuta kwenye hii hadithi. Muongozo wa dalili unasema hivi: lau kana thawbun najisul majhulu, lau kama ingekuwa ile nguo yenye najisi, kwa mtu kutokujua kama hii nguo ina najisi, najasatuhu tabtulu bihi salata, najasatuhu tabtulu bihi salatu, Ile najisi yake inakwenda kuharibu swala, la aadaha min awwaliha, Mtume hii swala ingerudia tangu mwanzo. Alo, mwanielewa? Lau kama ingekuwa ile najisi ambayo ipo kwenye nguo ya mtu kwa kuto kujua ile najisi inaharibu swala yako, basi maana yake ingeharibika swala ya Mtume. Engewaambia swala imeharibika, tuanzeni tena kwa sababu nilikuwa nina najisi. Alo, mwanielewa vizuri? Lakini kitendo cha Mtume kuvivua vile viatu na kuviweka pembeni na kuendelea na ile swala, maana yake ile najisi haiharibu ile swala. Shekhe, mwanielewa? Na hapa ndio mfano wa yule mtu ambaye yuko kwenye swala akagundua yuko na najisi, kisha akaamua kuikwangura akaitoa, anaendelea na swala ama anavunja swala? Si anaendelea na swala. Mfano wake Mtume alifanya nini? Alivua viatu vyenye najisi akaviweka pembeni katikati ya swala, hakuvunja swala, aliendelea na swala. Mmenielewa vizuri? Lakini mwanifahamu vyema. Lakini tujalie Mtume alikuwa ashaswali rakaa mbili, tuelewane Kiswahili eh? Lakini rakaa mbili za awali alizoziswali alikuwa katika miguu yake amevaa viatu vina nini? Najisi. Swali liko hapa. Je, zile rakaa mbili baada ya kujua viatu vyake vina najisi ziliharibika? Hazikuharibika. Mtume aliendelea na nini? Na ile swala. Kwa maana hiyo, hata yule mtu ambaye nguo yake ilikuwa na najisi, mwili wake ulikuwa una najisi, amemaliza swala yake, ametoa salamu, akiangalia nguo yake, da, kumbe ina najisi. Ah, mwili wangu kumbe una najisi. Swala yake ni sahihi, hafai kuirudia hiyo swala. Mpaka hapo mmenielewa ya jamaa eh? Si tunapenda kubeba watoto majumbani hivi? Unafahamu ya kwamba mtoto ambaye anakula chakula vizuri, sawa shehe, akikukojolea tayari moja kwa moja nguo yako imenajisika. Unalijua hilo? Tuelewana vizuri eh? Yughsalu min bauli aljariyati wa yurashu min bauli alghulam. Hapa ni yule mtoto wa kiume ambaye hajaanza kula. Mtoto ambaye wa kiume hajaanza kula ananyonya tu, akiwa amekukojolea unanyunyuzia maji sehemu aliyokukojolea, huitoi nguo kwenda kuifua, unainyunyuzia maji. Lakini mtoto wa kike, wayughsalu min bauli aljariya, mtoto wa kike ile nguo lazima ukaioshe wewe. Hii inamaanisha mikojo ya mtoto wa kike ni najisi nzito kuliko ya yule mtoto wa kiume. Wote wananyonya, hawali chakula, sawa, lakini mtoto wa kiume utanyunyuzia maji, mtoto wa kike utaiosha.
Tanyosha.
Utaiosha kabisa mtoto wa kike, najisi yake nzito. Wewe jalia tu kwa mfano, weka vyoo aina mbili, hivi vya watoto wa kike, vya watoto wa kiume, alafu vikae wiki moja havijaoshwa. Ni choo gani ambacho kitatoa uvundo mbaya? Ni cha watoto wa kike. Na usiniulize kwa nini, ni Allah ndivyo alivyowaumba. Sasa mfano umebeba yule mtoto kule, kakukojolea, umekuja zako hapa, umesahau kabisa ya kwamba mimi nilibeba mtoto nyumbani kanitia mkojo, ukaswali shehe. Ushamaliza kuswali ndo wakumbuka, ah, subhanallah, kumbe yule mtoto wangu alinikojolea vile. Swala yako ipo sahihi, lakini swala inayofuata ufai kuitumia hiyo nguo, watakiwa ufanye nini? Uisafishe hiyo najisi. Bila shaka hapo mmenielewa. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti Libn Uthaymin, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 179. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, man nasiya wa huwa saimu. Ushahidi mwingine huu, japokuwa tumeingia kwenye ibada ya kufunga, kuna kitu twakihitaji. Man nasiya wa huwa saim, mwenye kusahau na ili hali amefunga, fa akala au shariba, akala au akanywa, faliyutimma saumahu, aikamilishe saumu yake. Shikeni hapo eh?
Mwenye kula au kunywa na wakati huo ikiwa amefunga, lakini amefanya nini? Amesahau. Wakati anakula anakunywa, hajui kama yeye amefanya nini, amefunga. Sheria inamwambia faliyutimma saumahu, aikamilishe saumu yake. Kuna kitu twatafuta, shika hapo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1933, Muslim kwa nambari 1155. Wajhu dalala, jawabu liko hapa, muongozo wa dalili. Al-aklu washurbu, jambo la kula na kunywa, fi siyami, katika ibada hii ya kufunga, fi'lun mahdhurun, ni kitendo kimepigwa marufuku. Si ni kweli? Wewe sasa hivi umefunga, sio? Wafaa kula na kunywa? Ukiwa kwenye funga wafaa kula na kunywa? Ufai, kwa sababu ni kitendo kilichopigwa marufuku mpaka wakati wake ufanye nini? Ufike wa kula na kunywa. Sasa anatuambia al-aklu washurbu, kula na kunywa, fi siyami, katika ibada ya kufunga hii, fi'lun mahdhurun, ni kitendo kimepigwa marufuku. Waswalatu, na hii swala hii, fi thaubi najasin, kuiswali ukiwa na nguo ina najisi, fi'lun mahdhur, pia ni kitendo kimepigwa marufuku aidhan vile vile. Sasa jawabu liko wapi? Falamma saqata hukmuhu binnisyani, pindi ilipoanguka hukumu yake yule mfungaji kwa kule kusahau, fi babi siyami, katika mlango wa kufunga, kisa alaihi hukmuhu, imekisiwa vile vile hukumu yake, binnisyani, kwa kusahau, fi babi salati, katika mlango wa swala. Ikiwa umefunga mchana wa Ramadhani ukala na kunywa hali ya kuwa umesahau, hukukusudia, sheria ya kwambia kamilisha funga yako. Basi vile vile na yule ambaye aliyekuwa ameswali hali ya kuwa hakujua ana najisi kwenye vazi lake au mwili wake, na akamaliza swala yake, basi moja kwa moja swala yake ni sahihi. Tatizo liko wapi? Maana lau kama mfano kula kwa kusahau na kunywa kwa kusahau kuna haribu swaumu, Mtume ingesema hiyo swaumu imefanya nini? Imeharibika. Lakini Mtume anamwambia faliyutimma swaumahu, aikamilishe funga yake. Sijui kama tuelewana hapo. Lakini pia kuna mfano mwingine, kuna mandharaahu alqai'u, yule ambaye kwamba ameshindwa na kuyazuia matapishi, hali ya kuwa amefanya nini? Amefunga. Umefunga shehe, labda pengine jana ulipakia mizigo kupitukia, ukawa hema juu juu, kaa chura au chatu ulomeza mbuzi, tuelewana vizuri. Na kipindi kimefika cha mchana pale, ukija ukifanya hivi vyombo vikaja vyenyewe, hujajitapisha ya jamaa, vyombo vimekuja vyenyewe, ukija ukifanya hivi wataka kuteuka, kumbe vyombo ndio hivyo vimemwagika. Madharaahu alqaibu, mwenye kushindwa na yale matapishi yake. Je, huyu mtu naye atakuwa amefungua ama ataendelea na saumu? Ataendelea na saumu kwa sababu hakukusudia kujitapisha. Lakini waman istaqa, yule ambaye atajitapisha kwa kukusudia, alipoona ya kwamba hana dhiki na tabu, kila akikaa tumbo limefloti liko juu, akajitia vidole tu kisha akatapika, fa alayhi alqadha, hiyo siku hajailipa. Sasa hapa kuna kukusudia na kutokukusudia. Bila shaka mmenielewa. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti Libn Uthaymin, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 179.